BM Creative.
Aya, yananitesa mie.
Aha! Swaiba!
Baba.
Ah! Ah! Ah!
Ngoja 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 twende.
Ngoja ngoja ngoja.
Eh? Vipi wewe? Hmm? Maana nakuna unaangaza angaza. Kama unakula ndizi za watu shambani kulikoni?
Bwana. Ya bi mkubwa katoka sasa hivi. Yeye mpishana naye kidogo tu hapa.
Ete.
Eh.
Kweli?
Eh.
Mbona mimi nimeiona gari yake?
Ah?
Nimeiona. Kwanza nipatie redio hiyo.
Ah.
Ya, nimeiona. Ikanipita. Kwanza nimeiona kuja mbele yangu hiyo. Hiyo. Basi nilivyoiona bwana mimi nikanyuti. Kama kawaida yangu, kama unavyonijua mzee wa kazi.
Eh.
Eh?
Eh.
Nilivyonyuti dakika si dakika nikaona imenipita boom.
Eh. Eh.
Hmm?
Eh.
Ilivyonipita na mimi nikawasha ya kwangu.
Aya.
Kama kawaida.
Eh.
Umeona?
Eh.
Nikajikoki.
Aya.
Nikaiwasha.
Aya. Eh.
Kama kawaida mimi nikaanza kuteleza mzee wa kazi. Huyo.
Aya.
Huyo.
Wapi sasa? Ngoja basi kwanza. Yaani kwamba umeshaweza kuingia hapo ndio eti ngwaliga zako huko. Vipi? Eh? Ngoja nianze kutangulia Father House mwenyewe kwanza. Wewe vipi wewe? Father House. Ah, twende. Ingia ufunge geti hapo. Funga vizuri. Ah, sema shida yako.
Safi. Vipi? Hawa machali chali ndani wapo hawapo?
Ah. Hao wote bwana wametoka. Hapa aliobaki baby.
Eh?
Kabaki baby tu.
Kabaki baby. Wewe ndugu yangu wewe kifusa wewe. Wewe utaishia tu kuita baby. Eh?
Eh, eh.
Kila siku utakuwa sweet, honey, love you. Ipe utaita tu baba, sijui my lotion nini utaita tu.
Hivi nani aishie kuita baby? Eh?
Wewe kwani naongea na nani hapa?
Kifusa mimi kabisa ninavyojikubali kabisa. Yes, mimi mwenyewe afu niishie kuita.
Yes, wewe hapo baba. Sio mwingine, ni wewe.
Ha? Sasa kama saizi niko mwenyewe Father House eh? Najimwaga mwaga kabisa kwenye ile jumba lenyewe kabisa ili mwenyewe eh? Kipi ambacho nitachoshindwa?
Na kweli umejiachia ni unajimwaga tu, unaogelea tu.
Eh?
Sawa, ila sasa unatafuta balaa baba.
Balaa gani?
Tena balaa hilo sio dogo, tena balaa hilo kubwa. Hata kama uwekewe ngata kichwani huwezi kulibeba.
Eh?
Kwa sababu hao masharobaro hao wawili hao watoto wa bosi wako hao. Eh?
Eh.
Huyu sharobaro huyu mweupe ana pua ndefu ndefu kama nani? Kama hayati Jackson Michael. Eh?
Eh.
Na huyu mwingine naye huyu anaweka sijui vinywele nywele hivi nini kama Awilo. Eh?
Eh.
Na wenyewe wanagombania hapa hapo. Hapa hapo. Na wewe mwenzangu na mimi ukisikia getini pi mbio. Pi pressure. Baba naona unataka utapata wapi?
Sasa ngoja nikuchekeshe.
Ehe.
Huyo ambaye Jackson huyo nani?
Nani?
Ngoja basi. Jalome, huyo Jalome unaomsema wewe.
Umenishtua, nilikuwa.
Ngoja sasa, huyo Jalome mwenyewe kanifuata mimi Captain Chifusa. Eh, bwana Chifusa nifanyie mpango. Nataka kabisa huyu binti nimpate. Eh, nikamwambia kausha. Mbona wewe jitahidi Jackson asimpate. Nikamwambia hilo halina shida, alishafika kwa Kiongozi mwenyewe aliwatani.
Unajua unanifurahisha wewe. Eh? Ina maana huyu nani huyu? Nani umesema?
Jalome.
Huyo Jalome huyu ina maana yeye hajui kuongea.
Ha?
Eh? Hawezi.
Sio kama hawezi. Umeona? Tena na hela zake nakula nyingi tu. 5,000 5,000 sasa hivi hazihesabiki. Nakula hela sasa hivi.
Kweli?
Mimi usinione hivi. Mimi wenzako viongozi watu wazito wazito wananifuata mimi Tifusa. Naomba mnisaidie nipate huyu mtu. Umeona? Wananifuata wananiambia kabisa tufanye mpango. Wale watoto wa chuo ndio wazuri kabisa wapo walioumbika. Mimi nikifika pale kama kawaida. Mzee nikifika pale, hey, Mr. Tifusa, I need you some every day. Hey, my people, I love you.
Sawa.
Mwah.
Na mimi mbona unanifahamu baba?
Hey.
Wewe baba saluti.
Lazima unipe saluti.
Nakufahamu vizuri sana wewe.
Eh.
Sasa hapo ndugu yangu kazi unayo. Baba hapo kazi unayo.
Kazi ipi?
Okay. Hiyo fine juu yako hiyo. Sawa. So mimi bwana nimepita mara hii.
Mara moja.
Yes, mara moja.
Ah, sawa, twende.
Ah, kwanza. Vipi? Uko ndani huko? Eh? Hawajabakiza bakiza chochote huko mzazi? Eh? Maana I'm hungry. Eh? Nina njaa balaa.
Yaani hii nilikuwa najua hii. Yaani kupiga goli pale geti ge kajua mtoto wa bosi. Kumbe nakuja hapa naangalia kumbe hii shida. Hii shida hii. Nilijua tu. Zile kelele zote hii shida.
Kwa hiyo unanitukana, unanisema au?
Ah, mimi sikusemi.
Ehe.
Ila sasa sikiza. Wewe itabidi uende, afu mimi nitakubipu. Sawa? Nitakubipu kwanza niongee na baby. Namuuliza baby vipi? Hamna kiporo? Maana sisi hatulagi kiporo hapa.
Sasa wewe Tifusa wewe sijui baby wako sijui ani wako, kwa nini usiongee naye sasa hivi? Eh?
Eh?
Hey, ongea naye sasa hivi.
Kwa hiyo maana sasa hivi wewe ndio ushakuwa baba mwenye nyumba. Ukisema kitu ndio hapo hapo nikitekeleza, si ndio?
Hapana, wala sipo hivyo mimi.
Eh? Sasa sikia. Baby saizi ameenda sokoni. Tena leo kuna lile jogoo lile kabisa lile bonge la shingo. Bonge la shingo. Hilo paja lenye kilo 58.
Wacha.
Yaani akija analipanda mgongoni kabisa jogoo likienda nyo. Na yeye anakuja hadi nyumbani analielekeza pita hapa nyo. Anyo. Bonge la dude.
Hayo ndio maneno. Sasa kwanza mchinjaji nani?
Eh. Ah, mchinjaji mwenyewe Tifusa na chinja.
Kweli eh? Sasa likisha kuja ile jogoo, kisha lichinja.
Eh. Eh.
Ile miguu ya chini kwa lugha ya kwetu tunaita makwalukwalu.
Eh.
Eh?
Eh.
Shingo na kichwa nitaifishie mapema pale getini.
Eh. Eh.
Niweke hapo kama kawaida, mimi baadaye kama kawaida yangu pache huyo.
Ah.
Huyo. Unanikabidhi.
Ah, hilo kwangu halina shida. Sasa itabidi leo kwanza twende. Sawa. Maana saa hizi leo Ijumaa mida ya bosi. Akaenda akirudi akikukuta kibarua kitamfanyasi. Sasa wewe twende.
Poa. Sasa mbona unasukuma kama gari?
Ah, twende, si ushamaliza kuongea. Eh. Twende. Sasa mimi ndio kustua eh.
Sasa usisahau.
Mimi sisahau.
Kweli?
Eh, kweli sisahau, twende.
Na ndio maana mimi nakukubali.
Eh.
Wewe mimi nakukubali 95%.
Lazima unikubali kwa sababu ya njaa yako.
Eh?
Hiyo shida yako lazima unikubali.
Na wewe si shida.
Aka, mimi sina shida.
Eh, wewe shida.
Ila sema nini? Yaani ukiona umekuja hapo kuniulizia getini, ita Father House Tifusa. Sawa?
Niite.
Father House.
Mother sorry.
Wewe. Tena sikiliza. Ukija hapa kuanzia mida saa 2 usite wala saa 6. Kuanzia saa 8 ndo naita Tifusa Father House.
Tifusa Father House.
Eh.
Okay.
Eh.
Mimi nakubali wewe.
Lazima unikubali kutokana na hiyo shida yako. Lazima unikubali.
Ila usisahau sasa.
Ah, ndio hivyo kwa nimesahau. Je, mimi nishashiba eh.
Kweli eh? Okay.
Eh, basi sawa.
Sasa msalimie baby.
Eh. Haya. Ah, poa tena. Hivi kweli akili una. Hivi toka lini kama kuna jogoo kabisa la shingo. Paje kilo 58. Sasa na wazimu.
Basi nikwambie, jana mpaka natinga wao saa 8 usiku. Bi mkubwa eti anaanza kukoroma. Eti yo, mtoto akiwa unarudi saa 8 usiku, tabia gani hiyo? Kaambia maza nikaushie. Tutayajenga kesho sasa hivi usiku eh. Kwanza shukuru mwanao nimerudi salama. Sio unagomba, unajua kimenipata nini huko? Moyoni nikawa nawaza huyu angejua nakotoka na huyo mtu nilokuwa naye, mimi naona pale pale. Cha. We acha tu mwanangu. Da, we noma.
Kwa hiyo ndo kamwacha kistaili hiyo hapo bibi mkubwa.
Alafu sikutaka sikia harufu ya pombe mwanangu, jana nilikuwa pombe mbaya.
Hivi hajakustukia kweli?
Hajashtukia mwanangu, we! Hajashtukia chochote.
Sema unajua nini? Sema nani sometimes wanaboa kinyama yani. Hivi kila siku anakuchukulia dogo bwana.
Wanaboa mwana. Ah.
Kwa hiyo wewe saizi unaelekea wapi?
Mimi dada zangu kwa Tunu, nimepita pale kwenu, nimepita home pale, naambiwa umekuja saluni. Ndio nimekuja saluni nikucheki nini, ngoja nikamtimbie huyo bimdashi eh. Si ulisikia kadundwa na bwana wake?
We bwanake nani huyu? Chuma.
Huyo huyo, wale nao wana matatizo mwanangu.
He, sasa hayo mapenzi ya kupigana mpaka mtu na ndani kuna mapenzi tena hapo.
Ufala bwana, wanazogoa. Ila kama vipi, ngoja nikamcheki. Mida tutawasiliana basi.
Poa, ila mi baadaye nitakucheki kuhusu ile issue.
Poa, wai ukapike.
Ila leo umetokelezea, si unajua?
Jacqueline, hivi ilikuwaje mkasahau hiyo fire extinguisher?
Yaani mama acha tu. Sasa sijui Jackson alitoa alafu akasahau kuirudisha. Yaani mimi hata sielewi.
Yaani na nyinyi hamko makini kabisa. Yaani muda ule wakati naongea na ule askari, yaani nilikuwa naogopa asije akanitajia pesa nyingi, maana sikuwa na pesa nyingi mwenzio. Muda ule ndo nimetoka ni kulipia mizigo yangu. Yaani mkononi nilikuwa na 300,000 tu.
Sasa mama angekwambia kama 200,000 hivi, ungetoa?
Ningetoa Jackie, sasa ningefanya nini?
Haya we. Vipi? Yaani nakuonea huruma. Ujue 200,000 pesa nyingi sana.
Siko uzembe wenu. Nyie hamko makini. Mnachukua gari mnatoka nalo hapa, eh? Mnasahau fire extinguisher wakati yenu ukipita barabarani kama hauna hiyo ni hatari sana.
200,000 pesa nyingi.
Yenyewe hamko makini.
Kupeki baba. Chuma poti na mimi na malembe. Tekele oh, chuma poti na mimi na malembe. Tina chuma pe. Hey! Chuma pe.
Wewe
Pe kupe.
Yaani unavyopenda kuimba imba wewe.